Akizungumza na ZCTV Habari, mwalimu mkuu huyo amesema lengo la kuanzisha, ingawa wanasomesha wanafunzi lakini wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa madrasa.
Kiukweli ndani ya madrasa yetu mna changamoto nyingi sana, zikiwemo kama ni madrasa yetu kama tunavyoiona hii imeshakuwa mbovu na haina ubora wa aina yoyote, kwa sababu kama tunavyoiona mbwa wanalala humo humo ndani na watoto asubuhi wanaamka wanasoma, wanasomea ndani ya madrasa. Alafu madrasa yenyewe imeshakuwa mbovu, ikinyesha mvua basi watoto inabidi madrasa tuwafungie. Hili jambo linakuwa kwa kweli gumu kwa sababu masomo yanakuwa ni ya msimu.
Amesema wamechukua jitihada za kutafuta wafadhili wa kutatua changamoto hiyo, na wapo baadhi ya wafadhili tayari wameweza kuwasaidia kujenga madrasa, ni bado haijakamilika kama hapa anavyoeleza.
Tunayo madrasa nyingine hii hapa ambayo kwamba alitokea mfadhili akatujengea, lakini madrasa hii imekwama muda mrefu sana. Sasa hivi ina muda wa miaka 5 tokea ilipoanza kujengwa na tunaiona ilipofikia hapo. Kwa hiyo tunawaomba wafadhili waje watusaidie na sie watuone kwa jicho la huruma, ili na sie tujione na nadi hasa katika ndani ya masomo yetu na ndani ya ufundishaji wetu, kwa sababu wewe mwenyewe mwalimu unapoingia katika madrasa unakuwa huko katika hali ya nini, kwa maana kulinganisha na kama tunavyoiona madrasa yenyewe.
Naye mjumbe wa sheha wa shehia ya Machui kijiji cha Uchukuni, Hemed Ali Hassan, amesema jengo lililojengwa bado halijakamilika na hadi palipofikia halina sehemu ya vyoo, na kuwaomba wafadhili kuwasaidia ili kuweza kuwekeza kwa Mola wao na kusaidia kusoma watoto katika mazingira yaliyo mazuri.
Hapa tumeliona jengo letu ndani mote hali ilivyo, lakini cha msingi hili ni jengo tu kama jengo, kwa waliokuja wameliona kuwa ni jengo, lakini hili jengo halijakamilika kuwa jengo, isipokuwa hili jengo linahitaji vyoo kwa ajili ya watoto wetu, na hivyo vyoo viwe sehemu mbili, wanawake na wanaume. Kwa hiyo tunahitaji eneo tunalo hilo hapo nyuma, ili huku la kujenga vyoo. Kwa hiyo tunahitaji hao wafadhili, kwa sababu huyu aliyotangulia mwanzo, yeye tutasema kwamba ukomo wake ndo hapa alipofikia. Kwa hiyo uwezo zaidi hakuna. Lakini sasa tunawaomba na wengine nao, kutokana na hili jambo si letu wala si lao, isipokuwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yeye ndo anaotaka tuwafundishe vijana katika elimu ya dunia na ya akhera. Kwa hiyo tunaomba wafadhili wajitokeze kutusaidia hili, na wao Mwenyezi Mungu atajua nini cha kuwalipa.
Kutoa ni moyo na sio utajiri. Ni vyema kwa kila Muislamu mwenye uwezo kusaidia kwa pamoja ili kufanikisha lile lengo la walimu hao katika kufikisha elimu ya dini ya Kiislamu kwa watoto na kusoma mazingira.